Kwa siku ya tatu mfululizo, maafisa wa usalama walikabiliana na makundi ya vijana ambayo yalitaka kuvamia jengo la Airgate Center ili kupora mali ya ujenzi. Hali ya mishike mishike leo ilikuwa ni vioja ikilinganishwa na siku mbili zilizopita.
Tunahitaji everybody for this exercise. Hata raia wanatusaidia, but those boys wengine ni wezi. They are not here in a good motive. Ni kazi yao ni kuiba, tuwezi kubali mali ifanye nini iporwe wakati tunaendelea na exercise. And we cannot allow that kwa sababu kazi yetu ni kushuka mali wanaishi na kushuka uhai wa wananchi.
Wakati huo huo, kampuni ya Kenya Power imetangaza kwamba itaanzisha operesheni ya kubomoa majengo yaliyojengwa katika maeneo kunakopita nyaya za stima.
We are going to remove the structures under the power lines at along ICD Road next to Kenya Portland Authority Inland Container Depot. And thereafter, we have got buildings under our power lines at Purupuru Farmers along Kangundo Road.
Kulingana na kampuni hiyo, majengo yanafaa kujengwa umbali wa mita 20 kutoka kwa transfoma au nguzo ya umeme.
I can urge the government to fight the corruption in all angles. And I also think it's good to say that if we are demolishing a building like this, I also think the government should call for a day whereby all Kenyans return what they have stolen.
Hayo yakijiri, mmiliki wa jengo la Airgate Center Ramesh Gorasia amewasilisha stakabadhi kwa idara ya upelelezi DCI ambazo anadai ni ithibati tosha kuwa alipata baraka za taasisi zote husika kabla ya kuanza ujenzi wa jengo lake la kibiashara ambalo kwa sasa linabomolewa.
Approvals I've got from NEMA, approvals from Kenya Pipeline, approvals from many agencies I've got here. Nairobi County, I've got approvals 6 to 7 times.
Licha ya wamiliki wa majengo yaliyobomolewa kuingilia kati, serikali imesisitiza kwamba itaendeleza juhudi yake ya kutoa mali ambayo ilikuwa imenyakuliwa hapo awali. Seth Olale, NTV, Embakasi.